بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1447, katika darsa ya kitabu Aqidatu al-Imam الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulikuwa tuendelea kusoma maelezo ya al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah akisherehesha maneno ya al-Musannif rahimahullah aliposema kuhusu itikadi ya ahli sunna. Qala wa hum wasatun fi bab al-iman wad-din bayna al-haruriyyah wal-mu'tazila wa bayna al-murji'ati wal-jahmiyyah, wa hum wasatun fi bab ashab rasulillah sallallahu alayhi wasallam bayna ar-rawafid wal-khawarij. Sheikh al-Fawzan akaanza kuzungumzia katika maelezo yake kuhusu haki za masahaba, wajibu wa ummati Muhammad juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Tukafikia katika maelezo aya alizozitaja Sheikh al-Fawzan hafidhahullah zinazozungumzia fadhila za masahaba. قال حفظه الله: وقال سبحانه وتعالى: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. وحقيقة الله سبحانه وتعالى amewaridhia waumini idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, walipokupa bai'a chini ya mti. Na hili lilitokea kabla ya sulhu al-Hudaybiyah, zilivyokuja habari Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Uthman kwenda kuzungumza na Makuraish na kuwaambia kuwa hatukuja kwa ajili ya vita, tumekuja kwa ajili ya kufanya umra kisha tuende zetu. Uthman radhiallahu anhu akachelewa sana. Zikaja habari kwa sababu Makuraish walimzuia, zikaja habari kuwa Uthman ameuawa na Makuraish. Na sote tufahamu kuwa mtumwa hauawi, na hii ni mpaka leo. Akitumwa mtu yoyote hata katika nchi mbili zinazopigana kupeleka ujumbe kwa nchi ya pili, ni jambo ambalo linajulikana kuwa yule anayepeleka ujumbe hauawi, wapokelewa ule ujumbe kisha arejeshwa kwao. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo likawa ni zito kwake na kwa masahaba wake, na kwa kufanya hivyo ni kuwa umetangaza vita dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Akachukua bai'a kwa masahaba ya kupigana mpaka kufa kwao kwa ajili ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na masahaba katika al-Hudaybiyah wakampa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa chini ya mti, mmoja mmoja akimpa mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwahidi kuwa atapigana mpaka kufa kwake ili kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii bai'a hii ikajulikana kama bai'atur Ridwan, bai'a ambayo ameiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Na bai'a kwa maelezo ya Kiswahili ni kama usema kiapo cha utiifu, yani twaapa kuwa tutakutii katika hili, hatutageuka. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile kitendo alichokifanya waumini akakiridhia, na hilo jambo akalitaja katika kitabu chake katika suratul Fath, akasema laqad radiyallahu 'anil mu'minin, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia waumini. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, ay fi al-Hudaybiyah, bay'at ar-Ridwan tahta ash-shajara. Pale Hudaybiyah ile bai'a inayojulikana kama bai'at ar-Ridwan waliochukua masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya mti. Kwa Allah amewaridhia masahaba kwa hii aya, na masahaba waliohudhuria katika bai'a hiyo ni zaidi ya 1500. Mwambie mshia kutajie 10 kwa idadi ya vidole kama watafika. Hawa ambao Allah asema laqad radiyallahu 'anil mu'minina, Allah amewaridhia, na walikuwa ni zaidi ya 1500. Wewe mwambie mshia kutajie 10 katika hawa, hafiki 10, yeye walani. Wakati Allah asema laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Na aya nyingine aliyoitaja Al-Allama Al-Fawzan ambayo leo nitaka nieleze kwa kina zaidi ni aya ya mwisho ya suratul Fath. Qala wa qala subhanahu wa ta'ala Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. أسمى الشيخ الفوزان هذه صفات الصحابة رضي الله عنهم، هذه صفة الصحابة رضي الله عنهم كتك Quran. Dhalika mathaluhum, yani sifatuhum au yani sifatahum, sifa zao hizi masahaba fi at-Taurah, yani sifatahum fi at-Taurah, ndio sifa zao katika Taurat. Wa mathaluhum fi al-Injil ila akhir al-aya. Nataka nieleze hii aya, mara nyingi watu huitaja, lakini nataka nieleze kidogo zaidi hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala katika mwisho wa suratul Fath asema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, ay Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, ay wa sahabatuhu alladhina hum ma'ahu, na masahaba wake ambao wako pamoja naye, pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum, ni wakali wenye nguvu mbele ya makafiri na wanahurumiana wao kwa wao. Ashidda'u 'ala al-kuffari al-muharibin, ni wakali mno dhidi ya makafiri wanaopiga vita Uislamu. Ili kukusanya baina la yanhaakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, wale makafiri ambao hawajatupiga vita katika dini yetu, si Waislamu lakini hawaja kupiga vita katika dini yako, Allah hakutukataza sisi kuwafanyia wema, lakini hapa ni wakali kwa wale wanaopiga vita hii dini, wakali kwa wale ambao wajaribu kudhalilisha Waislamu, walikuwa wakali mno kwao. Ashiddau ala al-kuffar Ay ala al-kuffar al-muharibin, ruhamau bainahum mutaatifina, ruhamau bainahum mutaatifuna wa mutawadduna, baina yao wana huruma na ni wenye kupendana wao kwa wao, wana mahaba makubwa baina yao. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, utawaona wakiinama na kusujudu wakitafuta fadla na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tarahum ayuha an-nadhir, ukiwatizama ewe mtazamaji. Tarahum ruk'an sujadan lillahi subhanahu, utaona ni wenye kumsujudia, kurukuu na kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Yatlubuna min Allah an yatafaddala alayhim bilmaghfirati wathawab alkarim, wanachokitaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni awafadhili wao kwa kuwasamehe makosa yao na kuwapa malipo makubwa. Wa an yarda anhum, na awaridhie wao. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao zipo katika nyuso zao kwa athari ya kusujudu. Alamatuhum fi wujuhihim min athari sujud ma yadhharu min alhadi wassamti wa nur as-salati fi wujuhihim, alama zao utaziona katika nyuso zao katika athari ya kusujudu, kile kinachodhihiri katika nyuso zao katika nuru kwa ile swala wanaoiswali, utakuta nuru katika nyuso zao. Wala hapa haimaanishi simahum fi wujuhihim ile sugu inayotokea kwa baadhi ya watu kwenye mabapa yao, haimaanishi hivyo. Sasa wengine wakielewa hivyo, ukaona kiswali ajigwaruza gwaruza kule chini. Kutokea alama nyeusi katika bapa au kutotokea alama ni kwa hali ya ngozi ya mtu. Kuna wengine ngozi zao zaathirika, kuna wengine ngozi zao haziathiriki kwa kuweka mabapa yao chini. Lakini kinachokusudiwa hapa ni ile nuru unayoiona kwa anayeswali. Mtu akiswali uso wake huwa na nuru. Na hili pengine labda kwa kuwa wewe alhamdulillah Allah kujalia wakaa na watu wa kheri, labda pengine waliona ni jambo la kawaida, lakini ngoja uje ukae na majambazi wewe, kisha uwaone watu wa kheri, sasa kuna tofauti kubwa sana, tofauti ni kubwa sana. Yule anayeswali Allah humpa nuru katika uso wake, kwa sababu moyo wake umepata utulivu na kile kilichoko ndani ya moyo cha dhihiri katika uso. Na yule asiyeswali moyo wake una dhiki na giza la dhihiri kwenye uso wake, hata akijipaka chepe, unajua chepe, mafuta ya nazi mara 30 kwa siku ajipaka tu yang'are, hung'ari bwana. Na kuna wanawake wengine huangalia wenzao, mashaallah, yule bwana sura yake yang'ara, wapaka nini, cream gani? Hapaki cream, aswali. Wewe waswali? Kama uswali wewe paka krimu mpaka upujuke, utakuwa vile vile. Paka poda mpaka uchoke. Yaani wewe wapaka poda, sio? Paka poda mpaka ufanane na nyani, haupendezi mpaka uwe waswali. Sura yako itakuwa na giza tu siku zote, itatisha tu, kwa sababu moyo wako una dhiki. Angalia masahaba walivyosifiwa, sura za ng'aa kwa sababu ya zile swala wanazoswali. Kisha Allah akasema dhalika mathaluhum fi at-taura, huu ndio mfano wao katika Taurati yani. Ay dhalika wasfuhum alladhi wasaftuhum bihi au wasafathum bihi at-tauratu alkitabu almunazzalu ala Musa alayhi salam. Hizo ndizo sifa zao ambazo Taurati imewasifu, yani Allah amewasifu katika Taurati masahaba kabla ya kuumbwa, kabla ya kuja duniani, amewasifu katika Taurat, kitabu kilichoteremshwa kwa Musa alayhi salatu wassalam, kwa sifa hii ya kufanya ibada nyingi. Mtu aweza kuuliza kwa nini katika Taurat masahaba wamesifiwa kwa ibada, kwa ibada nyingi? Wanaovyoni wasema kwa sababu Mayahudi ni wavivu wa ibada.
Mayahudi ni wavivu wa ibada, ni watu ambao wana elimu lakini hawaitekelezi ile ilmu, ndio almaghdub alaihim, kwa sababu wana ilmu lakini hawaifanyi kazi. Sasa Allah awaambia Mayahudi wakati huo kuwatizameni, ikiwa nyinyi hamfanyi ibada, kuna waja wangu watakuja wa mtume wa mwisho, watakuwa pamoja na kuwa kuna mtume wangu wa mnusuru. Ni wingi wa kufanya nini? Ibada na kuitekeleza kazi ya ilmu walionayo. Hao ni masahaba walivyosifiwa katika Taurati. Kisha kuna mfano mwingine, wa mathaluhum fil Injil, na mfano wao katika Injil. Huu sasa ni mfano mwingine uliopigwa katika Injili, si Taurati. Sasa dhalika mathaluhum fi Taura ni ile sifa ya mwanzo iliyotangulia, tarahum ruk'an sujadan. Je, mfano wao katika Injil ni upi? Wa mathaluhum fil Injil, ay wa amma mathaluhum fil Injil الكتاب المنزل على عيسى عليه السلام. Injil kile kitabu alichoteremshiwa Isa alayhi salatu wassalam, kazar'in akhraja shat'ahu فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Ni kama mmea uliotoa chipukizi lake. Mshaona mgomba? Mgomba ukikua ukiwa watu wa ndizi, pale chini hutoka chipukizi, yani hutokea mmea mwingine kando hivi kwenye ule mzizi wake uchipua mmea mwingine, kisha ule mgomba ukaanguka ukauacha ule mwingine umea. Unajua hivyo? Kama ujishughulishe wewe tu utonielewa nazungumza nini, lakini kama ushapanda migomba utaelewa nazungumza nini. Kwa ule mgomba watu wa chipukizi, inaitwa chipukizi. Nyinyi mmezoea chipukizi, mchezaji mpira, mchezaji chipukizi kabisa. Chipukizi ni kile kitoto kile kinachotolewa pale. Okay, ndio ikatumiwa ni neno ya kila kinachozaliwa kile kikiwa chakuwa chipukizi. Kwa mfano wake ni kama mmea uliotoa chipukizi lake, kisha ukalitia nguvu, chipukizi likawa na nguvu, ukawa mnene, ukasimama sawa juu ya ubua wake. Kwa hiyo mfano wao katika Injili, fahuwa annahum fi taawunihim wa kamalihim kazar'in akhraja sigharahu, katika kusaidiana kwao masahaba na kusimama pamoja ni kama mfano wa mmea uliotoa vitoto vyake. Faqawiya, kisha vile vitoto vikapata nguvu. Faghalid, kawa ni mpana mnene. Fastawa ala siqanihi, ule mmea ule mdogo uliochipuka ukasimama juu ya shina lake ukiwa mpana mnene kabisa, umeshiba, kuonyesha kuwa una afya ule mti. Yu'jibu az-zurra' quwwatuhu wa kamaluhu, ule uzuri wake na ukamilifu wake na nguvu ya ule mmea. Waleo wakulima wafurahishwa na kweli, mkulima anayejua kulima akiona ule mmea umemea na una nguvu afurahishwa na hilo jambo, sababu ndo kazi yake. Kwa nini? Liyaghidha bihimul kuffar, ay liyaghidha bihim Allahu al-kuffar lima yarawnahu fihim min al-quwwati wat-tamasuki wal-kamal. Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia masahaba kuwa hivi ili kuwakasirisha kwa ajili yao makafiri, wakiwaona namna walivyokamilika, namna walivyoshikamana, namna walivyokuwa pamoja. Bwana masahaba watu wengine bwana, wacha tu. Wewe angalia makomanda wa masahaba katika vita na namna walivyokuwa wakijidhibiti na adabu. Hakuna jeshi lolote duniani laweza kufanya jambo kama hilo. Yani walikuwa vipi katika kusherehekea kwao ushindi wanaoshinda? Je, huingia wakavunja majumba ya watu, wakaibia watu? La, la, la. Tawadhu na ibada. Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu wa ardhah alivyowashinda Furs, yule naibu wake yule akamwambia, mimi wewe peke yako unajua naondoka, Kana jeshi mwatoka hapa mwenda sehemu fulani, nitakuwa nisharudi. Ilikuwa ni msimu wa haji. Akapenya bila ya mtu hata mmoja kujua katika lile jeshi kuwa komanda wao hayuko. Akaenda akahiji, akamaliza haji kumshukuru Allah kwa ule ushindi aliyoupata, kisha akarudi akawafikia pale walipo, hakuna hata mmoja aliyejua kuwa amekwenda haji akarudi. Wao waona yuko na wao katika safari. Hivi ndivyo walivyokuwa wakishukuru mpaka Abu Bakr as-Siddiq ili jambo likamkasirisha, akamwambia usirudie tena, kuweza kutokea jambo lolote njiani, usifanye hivyo. Lakini walikuwa wakisherehekea ushindi wao kwa kujikaribisha zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Uko wapi mfano wa hawa watu? Yani watu ambao Allah amewapa ukamilifu na akawajalia wameshikana kitu kimoja. Allah akasema wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah amewaahidi walioamini na wakatenda matendo mema katika wao msamaha na ujira mkubwa. Kwa wa'ada Allahu alladhina amanu billah wa 'amilu al-a'mal as-salihat min as-sahabati maghfiratan lidhunubihim fala yu'akhadhuna biha wa thawaban 'aziman min 'indihi wa huwa al-jannah. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale walioamini na kutenda mema katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wote masahaba wa Mtume sallam wameamini na kutenda mema, amewaahidi maghfira ya dhambi. Kwa hiyo hatawapatiliza kwa makosa waliyofanya. Sasa wewe usianze kuzungumza hapa na kutafuta tafuta makosa ya masahaba, washasamehewa, umekula huu hato, lakini unkula huu bwana. Waswahili wakwambia umekula huu, yani ukupata kitu, umeambulia patupu, washasamehewa. Haa, kwani wewe ndio watu wa msamaha? Mwenyewe anayetoa msamaha shasema hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe la kuudhilipi wewe? Hawajua wewe nani? Allah shawahidi hivyo, na atawapa ajiri kubwa na msamaha, atawapa pepo. Kuna wengine pia, yani kuna watu subhanallah, kwa jur'a walizokuwa nazo mpaka mtu aweza kusema aswa. Kuna mmoja asema Abu Bakar akiingia peponi mimi nitatoka. Wallahi alazim, Shia mmoja asema hivyo, Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu akiingia peponi mimi nitatoka, yule hendi peponi. Si umeelewa? Sasa huyu kama si kafiri nani? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Abu Bakr fil janna, yasema akiingia peponi atatoka. Nani mwanzo anakuambia wewe enda peponi? Aliyekudanganya wewe akakupa ahadi kwenda peponi nani? Wewe wajijua enda wapi? Hata uzungumze maneno kuhusu watu ambao walikuwa wamebashiriwa pepo wakiwatembea katika hii ardhi. Na sasa hivi tuko katika mwezi wa Muharram, subhanallah, hii maudhui imeingiana katika mwezi wa Muharram. Watatukanwa sana masahaba mwezi huu. Yani hawa watu wa bid'a hawa bwana balaa. Watatukana masahaba Muharram, Safar, Rabiul Awwal wataingia makhurafi sasa, wapishana mjitu ya bid'a. Jikhurafi sasa yaongojea mwezi hivi. Kisha utasikia maulidi ya sijui wapi, maulidi ya nani hiyo, maulidi ya mzee Kobe, maulidi ya sijui kitu gani, yani maulidi ya watu. Shindwa hivi vipi? Watoka hao wanaotusi masahaba, waingia hao wengine wazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wanaoishi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akawataja masahaba kwa sifa kemkemu nzuri kabisa katika kitabu chake, nzuri sana. As-sahabatu, na huu ni mfano wa ajabu, sikilizeni vizuri. Sheikh Al-Fauzan hapa ameeleza vizuri sana, sema as-sahabatu awwalu ma bada al-islamu kanu afradan qalilin. Masahaba mwanzo ulipoanza Uislamu walikuwa ni watu wachache sana. Kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa ala suqi. Sheikh Al-Fauzan anasema huu mfano aliopiga Allah ni kuwa masahaba walikuwa mwanzo wa Uislamu ni wachache. Suila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi Makkah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa akiwa Makkah, man ma'aka ala hadha al-amr, Uko pamoja na nani katika jambo lako hili? Qala hurrun wa abdun, mtu mmoja yuko huru na mmoja mtumwa. Watu wangapi? Wawili tunao pamoja na wao. Hurrun wa huwa Abu Bakr wa abdun wa huwa Bilal. Niko na Abu Bakar na Bilal katika jambo langu hili, watu wawili pekee yake, hurrun wa abdun. هذا أول ما بدأ الإسلام، لم يكن معه صلى الله عليه وسلم إلا قليل. Mwanzo ulipoanza Uislamu Mtume sallam alikuwa hana isipokuwa watu wachache sana. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa. Uislamu umeanza kuwa ni kitu kigeni na utarudi akhir zaman kuwa kitu kigeni kama vile ulivyoanza. Na leo tuyaona yale yale. Wale walinganizi wanaowalingania watu katika ule Uislamu sahihi, Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waonekana waja na vitu vya ajabu sana. Ah, wale bwana achana nao, wale wana vitu vituko, wale bwana ni raddi tu wao. Wataka watu wawe kama masahaba. Wallahi kweli Uislamu umekuwa kitu kigeni sana. Wewe walinganiwa katika kurudi katika Uislamu sahihi, wazungumza vibaya na kulingania katika usawa bwana. Jamaa wataka Uislamu wa kisasa bwana, Uislamu wa maandamano na fujo na kelele na bala, ndio ule Uislamu unaotakana, ule ni Uislamu ule. Bada al-Islamu ala hadha al-mabda thumma takathara as-sahabatu hatta balaghu mablagh al-kamal. Uislamu ulianza hivi polepole, kisha masahaba wakaja, watu wakasilimu wengi, wakawa wengi masahaba, mpaka ukafikia katika daraja ya ukamilifu. Wa qawluhu ta'ala kazar'in akhraja shat'ahu, yani farakhahu, ni kama mfano mmea uliotoa chipukizi. Na kwa wanyama farakh ni vifaranga. Falhabbatu alwahidatu awwalu ma tadhharu takunu qasabatan wahida. Asema tembe ile moja ukiipanda ya mmea, mwanzo inapodhihiri huwa ni moja tu, ule mmea ni mmoja peke yake. Thumma tufrikhu wa yasiru bijanibiha farakhaha, kisha ule mmea wakua, kisha wazaa chipukizi wake ubavuni huku na kule. As-sahabatu kadhalika awwalu ma nasha'u kanu qilla, na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Mwanzo walikuwa wachache, dini ilipoanza walikuwa wachache. Thumma takatharu mithla ma yatakatharu az-zar'u bil-faragh, kisha wakawa wengi kama mfano wa chipukizi zinavyotoka, vichipukizi vya mimea vinavyotoka katika mmea mmoja. Kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu, yani qawahu ayyadahu, chipukizi zikapata nguvu. Fastaghladha fastawa ala suqi, irtafa ala qasabihi, kisha vile vichipukizi vikasimama katika mashina yake kisawasawa. Yu'jibu az-zurra' min husnihi, wakulima wakawa wafurahishwa wakitizama ule mmea kwa uzuri wake. Hadhihi sifatu as-sahaba radhiyallahu anhum, hii ndio sifa ya masahaba radhiyallahu anhum. Liyaghidha bihim al-kuffar, ay liyaghidha bis-sahabati al-kuffar, falladhina yakhtadhuna min as-sahabati ويبغضونهم هم الكفار والمنافقون. الشيخ الفوزان anasema ili wapate kuzidi kukasirika wanapowaona masahaba hawa makafiri. Sema kwa hivyo wale wanaowachukia masahaba ni kufar na wanafiq, hao ndio wanaochukia masahaba. واستدل أهل العلم بهذه الآية على أن من يبغض الصحابة فإنه كافر. Na kwa hii aya wanaoviona wakatoa dalili kuwa anayewachukia masahaba ni kafiri, sababu ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, liyaghidha bihim al-kuffar, lianna Allah ta'ala qala liyaghidha bihim al-kuffar. Kwa kuna baadhi ya watu wataka kulainisha lainisha msimamo, ndugu zetu mashia, ndugu zetu mashia, ndugu zako wewe, sema ndugu zangu, usiseme ndugu zetu, sisi hatuko na wewe katika hilo. Alafu niwaambie ni kitu kimoja, wallahi jipendekeze utakavyojipendekeza kwa mashia, usifikirie eti wao pia watajipendekeza kwako. Wao wakwambia wazi, wana channel yao ile inaitwa Fadax, inaitwa nini ile, iko ajabu, iko Uingereza ile channel yao.
Uingereza wasapoti mashia. Apiga mtu simu, ziko recorded, apiga mtu simu amwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, hal ana muslim? La, anta kafirun najis anjas min alkalbi wal khinzir. Amwambia wazi wazi, wale wafichi wale, wala hawana takia wale. Amwambia wewe hata ukasema la ilaha illallah Muhammadar rasulullah, wewe kafiri, tena wewe najis kuliko khinzir, kuliko nguruwe na mbwa. Ndio tunavyoitakidi, hata ukasema nini, maadamu wewe si mshia, wewe kwa wao ni anjas min alkhinzir wal kalb. Kwa usijifanye jipendekeza pendekeza na nini, wewe umo, wewe kwao ni najis. Bali ukimwamkua hivi atakana kaushe mkono, sababu ni najis. Na wale mazuka hawajui kutofautisha baina najis hisi na maanawi, wao zote ni hisi. Kwa ukishika mkono wake kama mbwa amemlamba, aenda kuosha. Si mmeelewa? Haketi ndugu zetu, ndugu zetu. Allahu musta'an. Na mwanzo katika huu mtihani uliotokea karibuni, wengi katika watu wamerambwa na kusombwa na mambo kama haya, wakaamini haswa kuna fujo baina ya mashia na Mayahudi. Myahudi, sikiliza sikiliza hii laghz puzzle hii nataka uifunike. Myahudi ampiga mshia, mshia alalamika, arudisha kwa Myahudi. Kisha Marekani aja ampiga mshia, mshia ampiga Mwarabu, simtaji. Mwamerika amwambia mshia shukran kwa kupiga hapa. Kisha Mwarabu atetea masikilizano baina ya mshia na Myahudi. Wakisikilizana asema shukran, yule aliyepigwa shukran kwa kutusikiliza kuwa msikizana. Kisha hebu niambieni, hii sinema hii wewe itatua vipi? Siuelewa hii sinema hii iliyotokea hapa. Hakuna anayeteta na mwenzake, mjue hapo wote hawa wako hao hao mnaosema huyu ampiga huyu ampiga huyu ampiga yule, hakuna anayeteta na mwenzake. Hebu nitatulie hii, mbona huyu amshukuru huyu, huyu amshukuru huyu, mbona sielewi mimi. Wajua waelewa. Yule yule aliyepigwa Mwarabu, yeye ndo aingilia eti aletea amani baina ya mshia na Myahudi, yeye ambaye ampigwa. Kisha mshia yomsikiliza, nimekubali amani, kisha mwambia shukran kwa kubali amani, na yeye ndo ampigwa. Hasemi mbona huyu ananipiga, hatoi lawama yote. Ya akhi, khitta madrusa. Sijui tupangiwa nini ahli sunna. Naudhu billahi min shururihim. Sisi ilikuwa tufurahi, washaanza kupigana pigana pigana, wajua ndio pa mfano nyinyi mkaanza kucheka. Hao wote hawa mwisho wa kwisha wataka kuchukua ardhi za ahli sunna, ardhi za nchi za Kiislamu. Sasa mfano wake ni watu wawili wapigania nyumba yako wewe, wako nje ya nyumba yako watiana mangumi, ni yangu mwezo, ni yangu. Wewe unketi pale, mimi namsapoti huyu ili aje kuibia nyumba. Akili yako nzima wewe. Wote hawa wawili wakuharibia wewe nyumba yako. Wewe sawa sawa, ukiwaona wapigana, ongeza mawe pale chini, kisha funga nyumba yako, ukae kando wewe uangalie wale tena, okota jiwe hilo nakuwekea, mpige na wewe mpige, wawache wapigane mpaka wafile mbali wote. Watakia nini ya akhi? Keti ndani, sema Allahumma ahliki adh-dhalimin bidh-dhalimin wa akhrijna min bayni aydihim salimin. Alhamdulillah. Laghaz ya akhi, laghaz haieleweki. Na yote hii asili yake ni hapa. Mtu asiposoma itikadi sahihi ya ahli sunna atapelekwa na upepo kulia na kushoto bila yeye kujielewa. Liyaghidha bihim al-kuffar. وقال سبحانه وتعالى للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله. Hizi sasa ni aya nyingine alizozitaja Sheikh Al-Fauzan akiwa azungumzia fadhila za nani? Za masahaba. Hizi nitakuja kueleza leo. Nilikuwa mmekusudia kuizungumzia hii aya suratul Fath, so mara nyingi tuisoma, labda wengine yatupita maana yake, lakini hizi zingine inshallah nitakuja kuzieleza idha ahyana Allah, wakati mwingine tutakapokaa katika darsa ya aqida. Lilfuqara almuhajirin Mpaka maelezo aliyoeleza Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.